Migawanyiko ya kikabila hasa katika siasa za Kenya hudunisha maendeleo na pia amani kwa ujumla. Mara kwa mara viongozi wa kisiasa wakitumia nafasi hii kupanda ngazi za kisiasa na kuumiza wananchi. Askofu Mkuu wa Kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki akikemea swala hilo huku akiwataka viongozi kuwa kielelezo chema kwa jamii.
Taifa la Kenya ni ya Wakenya, hiyo tushike vizuri, na nimefurahia na nyinyi nyote nimesikia mko smart hapa. Msikubali watu wenye choyo waingilie siasa ya Taita Taveta. Wacheni siasa yenu iwe kama hiyo hayo mawazo yenu. Ignorance, hiyo ignorance ndio inafanya watu kuleta vitu vidogo kugonganisha watu.
Ane, Mtaveta, Mkamba, Mpare, Mtaita, hata wakina Bwire tuchanganye huko. Taveta ni cocktail ya makabila yote.
Askofu Mkuu ametaka viongozi kuchaguliwa kwa misingi ya maendeleo pasipo kuangazia misingi ya kikabila na kupeana mfano wa utangamano baina ya jamii ya Wakamba na Wataita.
Mnaangalia tu ni nani, sio ni wa kabila gani, kwa sababu akijenga barabara nzuri ni faida ya sisi zote. Akileta maji kuwasaidia, akileta kuwafungua macho na market ya produce zote za hapa, mnahitaji tu hiyo tu, na ni service delivery, quality service delivery ndio ya maana. Maneno yale mazuri ya kujenga hatujakataa, lakini ile siasa mpaka unaleta na kila mmoja akisimama nasikia mnataka kuleta umoja, uwiano wa Wataita, Wataveta, kwa sababu hata wakiwa Wakamba hapa tunajua wao. Na jambo moja ya Wakamba, ijapokuwa sijui hao wa hapa, ni kwamba sisi sio watu wa fitina na tunafuata sheria na tunaelewa, na Ukristo wetu pia unatufanya kuwa marafiki wa kila kabila.
Kwenye ibada ya Jumapili, Askofu Mkuu aliongoza ufunguzi wa kanisa la ABC Kidong, kaunti ya Taita Taveta, ibada iliyohudhuriwa na washiriki mbalimbali kutoka eneo hilo.
Nitalifungua katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nitaenda kulisoma hili. To the glory of God, ABC Kidong was officially opened and consecrated to the Lord by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, Archbishop of ABC East, Central, Southern Africa, and Finland on 13th October 2024. And I want to declare 13th of October 2024 that this sanctuary was opened and dedicated within the year of the Lord.
Fredrick Wambua, Undugu TV.